Wakazi wa wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam wameelezea kukerwa na hali ya kukithiri kwa taka ambayo inaharibu mazingira na kusababisha uchafuzi wa mazingira katika maeneo hayo. Wakizungumza leo Septemba 13 mwaka 2024, wananchi hao wamelalamikia usimamizi mbovu wa zoezi la ukusanyaji wa taka wilayani humo.
Jina langu kamili Mishe Bakari mwenye mkuu. Mimi nasema hivi, mkuu wa wilaya kufika hapa kuja kutupokea kero zetu, tunakubali kule kero zetu tumwimbie, kwa sababu yeye si ndo wetu. Sasa tutamwambia nani bila yeye? Sasa tunakuwa haturidhiki nazo hizo kero anotufanyia, wanotufanyia hawa watu wataka. Hatusawazishia watu ambapo watutoa wasije, watuachie wenyewe na wakokoteni wetu, tutatumika. Lakini kama unatuletea gari kama wakuja kutufanya biashara sisi, kazi wafanye kwingine, sisi tutoe kodi, nini kweli inawezekana? Ndio nilivyofanya. Sasa haturidhiki, ndio maana tumekuja hapa kutoa kero zetu. Hakuna kujingine, kero zetu tumekuja kuzitoa kwa wananchi, kwa ndugu zetu, watu wanaotufanyia. Sisi, mimi kwanza mimi niko mpaka sasa hivi niko miaka mingapi? 92. Na nimezaliwa 31. Na mpaka nimefika hapa Kigamboni 55. Hebu niambie toka 55 mpaka sasa hivi miaka mingapi? Mingi yanopitika hapa siyaoni. Siyaoni. Naona siyaoni. Sasa alafu baadaye mtu leo kesho kutwa anakuja anakuja nibabaisha mimi, nitakubali naye? Kweli unaweza kukubali? Ndio kero ambapo tulikuwa nao sasa hivi, ambapo wanataka fanya taka kwingine, wanachukua kwingine, kwetu sisi wanakuja kuchukua hela. Hatuna. Tukitaka kufungwa tufungwe.
Kuhusu taka, kuhusu nani ardhi, labda kunyang'anywa nyang'anywa, ndo hivyo mambo mengi tu yanatukuta, lakini tunamshukuru Mungu, serikali inatujali, inatufuata mpaka hapa. Tunatoa kero letu hapa, tupo kwa sababu ya kero letu hapa, tumekuja kusikilizwa hapa, ndo tunakuja kulalamika hapa.
Ofisa mazingira wa manispaa ya Kigamboni Jocelyn Tutindaga alibaini kuwa kuna changamoto katika zoezi la kuzoa taka hasa kutokana na ongezeko la maeneo ya biashara na makazi pamoja na uelewa mdogo wa wananchi kuhusu umuhimu wa kuchangia taka. Pia alielezea kuwa changamoto ya miundombinu na magari huharibika mara kwa mara.
Changamoto katika uzoaji wa taka ni zipo katika jamii. Shida inayokuja wa vikundi vingi vinakuwa vina uwezo wa kuzoa, yani vifaa vya kuzolea vinakuwa havipo, ni duni. Kwa mfano vikundi utakuta vinatumia matoyo, mikokoteni kwa hali ya kawaida, hivyo ni vifaa duni vya kusafirisha taka kutoka kwenye makazi kwenda kwenye dampo. Japo tunajitahidi hivi vikundi vidogo tunawapa, yaani waungane na hawa wakandarasi wakubwa, jinsi gani ya waungane, yeye atazoa taka sehemu fulani, ataelewana na mkandarasi mkubwa ambaye ana uwezo, ana gari la kusafirisha taka mpaka kwenye dampo. Na pili, kuwasimamia hawa wakandarasi wakubwa. Tuna wakandarasi wakubwa wana vifaa, magari ambayo inaweza kufika dampo kwa urahisi. Kwa hiyo nao tuna jukumu la kuwasimamia taka. Changamoto inakuja pale, changamoto inakuja pale mwananchi si wananchi wote wako rahisi kutoa hela ya kuzoa takataka. Wengine wanakuwa na kaubishi kidogo, lakini elimu, tunaendelea kutoa elimu, maana hapo mwanzo hapakuwa hivi, lakini sasa hivi tunaona kwamba kuna mwamko wa wananchi kuchangia taka wanazozalisha. Na changamoto nyingine, miundombinu. Miundombinu yetu bado si rafiki ya kwenda kuzoa taka na kusafirisha dampo, japo Manispaa Kigamboni inajitahidi kuboresha dampo. Na changamoto zingine ni barabara si rahisi kufikika, labda hasa wakati wa mvua. Mvua zikinyesha utakuta wananchi wanalalamika, taka tunakaa na taka muda mrefu ndani, tunakaa na taka muda mrefu, lakini shida inakuja miundombinu ya kuelekea dampo. Sometimes barabara inakuwa mbovu, mvua zimenyesha, Kwa hiyo usafirishaji wa taka na magari yanaharibika, au magari au vifaa vya kuzolea taka navyo vinaharibika. Sawa. Kwa hiyo hapo kunakuwa na changamoto kidogo kwa wananchi, lakini tunajitahidi, na sometimes vyombo vinakuwa vibovu, wakandarasi vyombo vinakuwa vibovu, vimeharibika, vinaenda service. Kwa hiyo utakuta hapa kuna delay ya kuzoa taka mitaani.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo alikiri kuwepo kwa tatizo hilo na aliahidi kuchukua hatua za haraka kwa kushirikiana na wataalamu wake ili kutafuta suluhisho la kudumu, ambapo alisema kuwa mipango ya kuhakikisha taka zinazolewa mara mbili kwa wiki itawekwa ili kufanya Kigamboni kuwa safi, huku akiahidi kushughulikia changamoto za wananchi katika mitaa yote 67 ya wilaya hiyo.
Tuko kwenye ziara yetu ya kusikiliza na kutatua changamoto za wananchi. Kama ambavyo mnakumbuka, mwaka jana tulifanya ziara kama hii, tulipita mitaa yote 67 na sasa hivi tumeanza rasmi siku ya Jumatano tunaanza tena kupita. Kikubwa ambacho tumekiona hapa katika mitaa hii miwili ya kata ya Kigamboni ni usafi wa mazingira. Wananchi wa hapa wamelalamikia sana usafi wa mazingira kuhusu wakandarasi wao, lakini na kelele za aina tofauti tofauti, hususan uzoaji wa matakataka. Lakini kama ambavyo mkandarasi alikuwepo, tumemwelekeza kwamba utaratibu ufuate kama ambavyo wamewekeana kwamba matakataka yazolewe mara mbili kwa wiki, tofauti na ambavyo inafanywa, na tutasimamia, na afisa mazingira amekuwepo, maafisa afya wapo, usafi ndo kila kitu. Kwa kama ambavyo wananchi wameonyesha kutoridhishwa na utaratibu ambao unaendelea, mimi pamoja na wenzangu tunaenda kulisimamia hilo ili kuhakikisha tunaifanya Kigamboni yetu iwe safi. Kwa hiyo hizo ndo kero kubwa ambazo zimeibuliwa hapa, na mimi pamoja na wataalamu wa halmashauri tunaenda kufanyia kazi na tumeanza kufanyia kazi, na kama hapa ambavyo niliwaahidi kwamba baada ya kutoka hapa nitapita maeneo mbalimbali ambayo wamelalamikia kuweza mwenyewe kutoa kauli yangu na kuhakikisha vitu vinaenda sawa. Mambo mengine ambayo wananchi kama nyinyi mmesikia, wamepongeza, wanafurahi, wanashauri. Kwa tupo, tutaendelea. Leo tuko mtaa wa pili, lakini madhumuni yetu ni kuhakikisha kwamba tunafikia mitaa 67 yote ya wilaya yetu ya Kigamboni. Azma kubwa ni kuwasikiza wananchi na kuwatatulia changamoto zao.